Yule mnyama anapokuambia anamuita chui, Vanny Boy, piga karare kwa Vanny Boy. Hatue! Vanny Boy anashuka pale mjini Dar Live na Te Amo. Nashukuru Mola kanijalia matango mazuri nimekuletea, nina sababu nyingi ya kukuuzia wewe, hata mpiga debe chakula naye, tango langu asishangae, tango langu nunua upae, mimi na wewe, tango langu te amo, te amo, tango langu te amo, te amo, tango.
Okay, siku zote wanasemaga kwamba biashara ni matangazo na kila mtu ana namna ambavyo anaweza akatangaza biashara yake. Kuna mwingine anaweza akatumia matangazo kwenye radio, akatumia kwenye TV, kuna mwingine anaweza akatangaza biashara yake kupitia mitandao ya kijamii. Lakini leo niko na moja kati ya vijana ambao wanafanya biashara, lakini namna yake ya utangazaji, namna ambavyo anatangaza biashara yake imekuwa tofauti kidogo, na hii imewafanya watu wavutiwe na biashara yake na kuweza kumuungisha, kwa maana ya kwamba kununua bidhaa zake ambazo yeye anaziuza. Na leo niko naye, na hata ukimuona hapa hutaamini kama ndo yeye yule ambaye aliyekuwa anafanya ile biashara. Mwanangu Joe, ndugu yangu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko poa mzee wangu?
Niko poa mzee wangu.
Bwana, unaitwa nani hivi jina lako?
Bwana, mimi naitwa Rajab Salum au Kanali Maswaga.
Kanali Maswaga.
Yeah.
Bwana Kanali Maswaga huyu ni mfanyabiashara wa matunda na amekuwa akitumia remix za nyimbo mbalimbali ambazo amekuwa akizitunga kama sehemu ya kutangaza biashara yake ili kuvutia wateja waje kununua bidhaa zake. Anauza matunda. Bwana, kwanza mimi na maswali mengi sana kuhusiana na wewe, kuhusiana na namna ambavyo kwanza unatangaza biashara yako. Lakini tuanze na hili hapa. Mimi natamani kujua kwanza background yako. Wewe ulisoma wapi? Ilikuwaje kwaje safari yako ya maisha mpaka leo hii tunakuona unafanya biashara ya matunda?
Yeah. Mimi kiukweli kwa shule ya msingi nilisoma shule ya msingi Miembe Saba na nilisoma, inamaanisha kipindi toka nilivyoanza shule, inamaanisha kwamba bi mkubwa wangu alianza kunikomaza kwa sababu mama yangu yeye ni mtembezaji mboga mboga na vitu vingine. Kwa hiyo toka darasa 4 inamaanisha bi mkubwa wangu alikuwa ananibebesha mabeseni kuuza mboga mboga, akinielekeza maisha kwamba mwanangu, leo na kesho mimi naweza nikawepo duniani au Mungu akanichukua. Kwa hiyo je, kama sijakuandaa vizuri, je itakuwaje maisha yako? Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipomaliza darasa 7 nikafaulu kwenda sekondari. Sekondari baada ya kufika form 1 ndipo kipaji changu cha sanaa ya kuimba ndio kilipoanza. Inamaanisha kilipoanza, inamaanisha baada ya kumaliza form 4 kaenda advance. Kwenda advance pale maisha ndo akaja kubadilika akawa magumu kwa upande wa kwangu mimi na familia kiujumla. Wazazi ukimcheki baba ni mtu ambaye umri wake umezeeka na bi mkubwa naye ana kazi, na maisha ni watu wanaotokea familia za kimaskini, umenipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu baada ya kumaliza ile form 6 nimemaliza Mbeya Mbalizi High School. Baada ya kumaliza pale nikafaulu vizuri, kapata tu ya 10 kuingia chuo kikuu. Lakini sasa pale ndio ikaanza mtafaruku sana, ingiaje chuo na ada hamna. Kwa hiyo nilichofanya mimi kama mimi nikajitoa kafara. Wazazi wakaniambia, bwana, sisi tulipofikia hapo tumejitahidi, lakini uwezo wetu ndio umeishia hapo. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kama unapenda kusoma unaweza kujiongeza. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaenda kwa mwenyekiti, nikaandika barua, nikawa napita kila nyumba naonesha cheti changu, naomba msaada. Kweli watu walinisaidia. Nikaona kwamba je, kwamba watakuwa wananisaidia kila siku, kwa nini na mimi sijiongeze? Umeona, katika kujiongeza kwangu ndo nikatafuta basikeli. Kipindi cha mwanzo nikawa nauza biashara ni kwa muonekano huu. Umeona, sasa muonekano huu katika jamii yangu ulikuwa ni muonekano ambao kwamba nilikuwa na watega, yani kuna watu ambao nilikuwa nauzia biashara ambao classic, wale wali ya chini kidogo nilikuwa kama na, yani nikienda hata mimi mwenyewe roho yangu inaniuma, naonekana kama na wasanifu maisha. Nimevaa hivi nimeulambia mtu naenda kumuuzia tango au nimeenda kumuuzia chungwa, nguo yake imetoboka, nimefanyaje? Nikaona basi hapa ili niweze kutengeneza biashara yangu vizuri na mimi inabidi nivae uhalisia wa jamii yangu husika ya wala roho hii wenzangu. Ndipo nikatengeneza yale mavazi, kudesign, nikawa napita mtaa kwa mtaa nauza biashara ile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba biashara yangu kila lika, hata mateja wananunua biashara yangu wakiniona, da nani mlala hoi mwenzetu tumuungishe nini na nini. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Yeah.
Okay. Mimi natamani kujua, ulisema ulikuwa unaishi Mbeya na umesoma mpaka kidato cha sita na uliweza kufaulu kupata tu na ulitakiwa uende kwenye chuo kikuu. Sasa hivi uko Dar es Salaam. Kuna ndugu ambao labda uko nao hapa Dar es Salaam ambao labda ulijaribu kuwaona ili waweze kwa namna moja au nyingine kukusupport ili uweze kupata elimu ya chuo?
Ya, nashukuru Mungu, inamaanisha baada ya kuingia kwenye ile biashara ile kwamba Mungu alisaidia na kuombaomba msaada nini na nini. Nashukuru mimi nishamaliza elimu ya chuo kikuu. Yaani sasa hivi naenda kufanya graduation tu kuchukua cheti. Yeah.
Okay, umesomea nini?
Mimi nimesomea Bachelor of Education, inamaanisha ni mwalimu pure sekondari.
Bwana wewe ni mwalimu pia kabisa sekondari.
Yeah.
Somo gani mzee wangu?
Mi mzee mambo ya historia Kiswahili, namaanisha kwenye Kiswahili kuandika mashairi na vitu vingine ya.
Okay, na ulisoma chuo gani wewe?
Yeah. Chuo Tumaini University Makumira Arusha. Yeah.
Okay, that's nice.
Yeah, good.
Sasa hivi tumeona sasa umemaliza chuo, lakini pia tunaona bado unaendelea kufanya biashara yako ya matunda. Kuna mawazo yote ama kuna mipango yote ya kuachana ile biashara yako ya kuuza matunda na kwenda kufanya sasa kazi ya kitu ambacho wewe ulikuwa umekisomea, kwa maana kwamba taaluma yako?
Ya, mimi kiukweli paka kuifanya biashara hii kwamba wenyewe wanasema wahenga usisahau ulipotoka. Kwamba ni biashara ambayo ilinisupport hadi namaliza chuo. Why namaliza chuo ile biashara niwe naikataa? Umenielewa? Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo hapa kipindi ambacho nasikilizia ajira nini na nini, kwa hiyo nikaamua bora niendeleze biashara yangu. Lakini nashukuru Mungu watu wananipokea na kupitia ya alinipa pia mwamko mzuri, namshukuru pia Vanny Boy. Kuna kipindi 2019 nilimba Tetema Remix huko Masokorani nauza machungwa, aliniposti kwenye akaunti yake ya Instagram akasema nisaidieni kumtafuta huyu muuza machungwa Lily Meaning of Talent. Na Diamond pale akakomenti, jamaa anajua kuandika nini kwenye uandishi wa matunda hivyo. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo kupata pale nikapata hamasa, kumbe hichi kitu naweza nikakifanya serious, watu wakawa wanapenda ya.
Okay. Umesema kwamba wakati unasoma chuo lakini pia ulikuwa unafanya biashara hii ya kuuza matunda ambayo ndio ilikuwa inakupatia kipato cha wewe kuweza kulipa ada ya chuo. Ulikuwa unawezaje kumanage time yako ya kwenda chuo lakini pia kufanya biashara ya kuuza matunda?
Mimi toka nilivyokuwepo chuo, inamaanisha kwamba nilivyokuwepo mazingira ya chuo kwamba mimi naendana na mazingira ya chuo kule kuna wadada wanapenda kuvaa, wadada wanapenda kupendeza. Kwa hiyo nilivyokuwa chuoni kule kwa siku za kawaida ambapo vipindi sina, huwaga nachukuaga vichencheni, viereni, nini na nini naenda kuwauzia kule. Kwa hiyo hela ninayopata inanisaidia kwenye pango, kununua chakula cha ndani na vitu vingine, kusupport. Jumamosi na Jumapili navalia vile vituko vyangu, naendaga masokoni kule. Kwa hiyo inamaanisha mtu akiwa na biashara yake namuuzia pale viatu nafanya vituko vituko, jioni ananipa changu narudi nyumbani. Yeah.
Okay. Wazo hili la kufanya sasa remix, tuachane na idea ya wewe kuvaa nguo kama zile ambazo umetuambia mwanzo kwamba ulikuwa unafanya vile ili kuendana na jamii yako ama wateja wako ambao unawauzia, kwa maana ya kwamba wale walala hoi wenzako na maskini wenzako. Idea sasa ya kusema kwamba sasa hivi nabadilisha nyimbo za wasanii, mimi natia remix zangu, natia verse zangu za matunda, nahusisha na biashara yangu. Idea hii ilitoka wapi?
Ya, mimi issue kubwa yani ukija kwenye idea hiyo mimi ni mwana sanaa, inamaanisha nafanya sanaa ya uimbaji, ni mwimbaji mzuri tu. Na ndio maana hata ukija kuangalia vile naweza nikawa nauza matunda, lakini kwamba uimbaji wangu unaangalia hata vina vya kati vya mwisho vyote vinaendana. Inamaanisha mimi ni mtu ambaye nafanya sanaa, na hata ukiingia YouTube kuna video zangu kama 3.
Okay, una YouTube yako?
Ya, na YouTube channel.
Bwana, inaitwaje?
Hiyo jina nalotumia ni Kanali Maswaga.
Kanali Maswaga.
Ya, Kanali Maswaga.
Okay, na hiyo YouTube yako ni YouTube ambayo ina nyimbo ambazo wewe umezitunga serious kabisa, umefanya na video?
Yaani za kwangu kabisa ambazo serious ambazo nimezifanya, namaanisha kwamba ukiachana machungwa remix, yani nini, yani vitu serious ambavyo kama wanafanya wasanii wengine. Yeah.
Okay. Na uwezo huu wa kufanya hivyo vitu kwa maana ni video tayari, ni video zipo?
Video zote zipo kama 3 hivi.
Okay. Na uwezo huu wa kufanya videos, kugharamia nini, kwenda kurecord ngoma, pia nayo ilikuwa jela, imetoka wapi hiyo?
Yani mimi issue kubwa nachomshukuru Mungu, hata hapa tukatoka labda ukanipeleka studio yote tukafika tu pale nikagongwa biti. Kitendo mimi cha kuandika na kuimba, yani namshukuru Mungu na uwezo huo wa kukubalika. Kwa hiyo utamkuta producer yule mwenyewe anasema, huyu mtu ana kitu. Rekodi bwana hapa. Una rekodi, mwisho wa siku nyumba nakupa bure. Akishakupa bure, pia navyoenda hata kwenye malocation sometime naweza nikaongea na wale wenye location, mtu namkuta na jumba kubwa, brother mimi nataka nishoot hivi na hivi. Yani ni mtu ambaye kwamba nashukuru Mungu, yani nyoyo za watu pia zinafunguka kunisaidia. Ndio nachoshukuru Mungu. Kwa hiyo video zote hata ukiziangalia, yani kwa mtu mwingine anaweza akasema hapa gharama ni aliyotumia hata milioni 3, lakini brother mimi sikufichi. Sitaki kuongea uongo, hii media inaniangalia, sitaki kulopoka uongo. Yani unakuta watu wengi wananishikashika mkono, huyu jamaa wa mavazi, huyu director, huyu nini, paka safari inasonga.
Okay.
Yeah.
Safi. Kwa namna ambavyo unafanya kazi yako, mimi natamani kujua pia watu wanaichukuliaje, kwa maana ya kwamba ndugu, jamaa na marafiki, hata baby pia anakuchukuliaje anavyoona pale umevaa kama vile mzee wangu, alafu unapiga remix kama zile unauza machungwa. Watu wako karibu, wazazi, ndugu, jamaa, unajua zile mjomba, shangazi, dada, nani, binamu, wale wanachukuliaje? Na baby pia.
Yeah, okay.
Ya mimi ukija kuangalia kwa familia yangu kiukweli, yani hata kama siku Wasafi Media na maisha mtatoka hapa muende kwanza mkamcheki mzee wangu, kwamba mtagundua kabisa huyu kalisi kwa huyu mzee. Sababu mzee wangu sasa hivi ni mtu ambaye ana miaka 83, lakini ukienda pale ukimwekea mziki pale mzee anacheza, yani nyinyi wenyewe mnabaki mbavu yani. Mbavu zina mzee naye anatunga mashairi anafanyaje. Kwa hiyo nina maisha kama ni vizazi ambavyo vya kurithisha. Alafu pia ukija kuangalia kwa baby, ujue katika ulimwengu wa sasa na hii hapa tunavyoongea Dar es Salaam. Ujue Dar es Salaam watu waangalie sura usoni. Umeelewa? Watu wanaangalia doo inasemaje mfukoni. Yaani unaweza hata wewe ukawa na niu, yani midenda na kutoka, yani hata ueleweke kama mwendawazimu, lakini watu wanataka doo inasemaje. Alafu pia hata wanawake wenyewe sasa hivi kama Rayvanny anakuambia wanawake wale wanataka mikakati. Ukiwa mzugaji wapati. Kwa hiyo ukawa unazugazuga mzee baba afu nani hamna chochote na kwa mizinguo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo bibi yupo?
Baby yupo.
Yeye comment zake nini kwenye kazi yako? Au anakusupport vipi pia?
Yeye anakuwaga anacheka sana, anafurahi sana, anasema mimi napenda the way unavyofanya vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe anajituma. Umenielewa, anajituma, ndo nachomshukuru Mungu ya.
Okay. Mpaka sasa hivi una remix ngapi sasa ambazo umeshazifanya za biashara yako?
Yaani remix hapo brother, yani mimi hata nyimbo sasa hivi toke sasa hivi nikisikia, yani muda huo huo naitengeneza kwa sababu mimi siandiki, naandika kwa kichwa. Na ndio maana hata hapa leo yenyewe hii nataka ni pia niwapigie nyimbo ambayo ina trend ya Joeboy na Dada Zuchu pale Nobody. Yeah.
Bwana, mimi nafikiri tumpe nafasi jamaa atishe, tumsikie uwezo wake, au sio bwana? Amesema na remix mpya ya Joeboy pamoja na Zuchu, yeye ameibadilisha, ameleta kwenye matunda. Ngoja tumsikie mwanangu. Mimi nataka nikupe mic kipaza mwenyewe ndugu yangu utishe.
Ya, kabla sijaanza remix ya Zuchu pia nataka nianze kwanza ya mwenyewe Simba Chibu Dangote, Diamond Platnumz, kwamba nataka nianze Ayena. Ale cheleko cheleko matango yametua, zile ndelemo na vicheko Mondi ananunua. Asante sana Wasafi Media mnajua, tena matango zuri sana la yake kununua, tena tango safi zuri kutoka Tanga, hongera matango mwenzangu yametua. Aya Elena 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 Elena, oh Elena Elena, matango safi sana, imefika tamati kuwauzia matango, tena tango safi Wasafi lake bando. Pesa vipi tango, I wanna singing about you leo, I wanna singing about you leo, I wanna singing about you leo. Nikueleze leo, muza matango wa Insta wa leo, Wasafi TV ndiyo ya leo, muza tango niyo wa leo leo. Tango la nifaa, ndo lile nifanya, tango la nifanya, la uteka moyo. Sakitango poli nichongeze, tango la toka Wasafi waongeze. Ya, inakuwa vitu kama hivyo.
Bwana, huyu mwana ametisha sana na yuko vizuri sana. Sasa mimi nataka unipigie ile ya machungwa ile. Kuna ile moja ya machungwa bwana ile unaipiga sana. Kidogo tu, kidogo tu tupe ladha ya machungwa ile.
Ya, okay. Bwana kula chungwa anavyokuambia lini Bluetooth Marekani WhatsApp na Twitter bwana, tango la tanga mpaka shadow na wanja shuti na lebelbua. Bwana tunda napita mtako mtabo ndo boda ganaga kweli mwaka 2019. Oh mama memenya, shika chungwa memenya. Oh mama memenya, 200 memenya. Oh mama memenya, 20. Oh mama memenya, machungwa chungwa memenya. Oh mama memenya, shika chungwa memenya. Ayoliza, nimeyapenda akiyachonga, nimeyapenda chungwa la Tanga, bado mimi navua shati, utamu wa chungwa amevala ngati. Wasa.
Bwana umetisha sana ndugu yangu. Bwana kipaji kubwa sana.
Okay, shukrani.
Hii unapatikana kwa jina gani mzee wangu?
Yeah. Insta Kanali Maswaga.
Kanali Maswaga.
Kanali ya Canaly Maswaga.
Bwana nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Bwana, hivi ni vipaji ambavyo vinapatikana mtaani na wakati mwingine vinakosa support ya watu kuwashika mkono na kuwainua, lakini Kanali Maswaga yeye ameamua kuwa tofauti, kuwa creative, kwa maana ya kwamba kutangaza biashara yake kwa kupitia remix ya nyimbo mbalimbali ambazo wasanii wakubwa wamekuwa wakiziimba, na hii imekuwa ikiwavutia watu kweli, na Kuja kununua biashara yake, au sio bwana? Hiki ni kipaji ambacho kiko mtaani. Let's support Kanali Maswaga, tumuinue, tumshike mkono. Kwa hiyo ambao unaweza kutamani kumuinua na kumshika mkono, unaweza kumcheki kwenye Instagram account yake @KanaliMaswaga. Utakuwa umetisha kinoma noma, unaweza kumDM pale ukamwambia kitu ambacho utamani kumsaidia na kumfanyia ili tuendelee kuinuana vijana, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG, nimevalishwa na Young Master Classic kutoka kipande cha Kariakoo, lakini chini nimekula zangu raba kali kabisa za Kinyamwezi Jordan fulani hivi kutokea pale David Sportswear Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti wa Idrisa. Fika pale, chukua raba yako kali, alafu utishe. Nyuma ya kamera yuko mshikaji wangu kabisa ambaye ametungaza, ametufanya tupoe, tuonekane fresh. Kasanga mtu mbaya, Kasanga Jacob kwenye Instagram account yake @KasangaSports. Bwana, machungwa chungwa memenya, oh mama memenya, tisha tisha memenya, machungwa chungwa memenya.
Oh mama memenya. Oh mama memenya.